Breez Online TV, the world comes to you.
Ambapo Chama cha Wananchi CUF leo kinazungumza nanyi kuhusiana na masuala kadhaa yaliyojitokeza ndani ya miezi miwili mitatu hii na matamko mbalimbali yaliyotolewa na viongozi wa serikali, ikiwemo tamko la msamaha wa rais kwa baadhi ya wale waliokuwa na kesi za hujumu uchumi, tamko la Kangi Lugola kwamba hana taarifa kuwa sisi vyama vya upinzani tunazuiwa na jeshi lake kufanya mikutano ya hadhara na matamko mbalimbali. Mheshimiwa wanahabari, kama tutakuwa tuna kumbukumbu sahihi, tunaelekea kwenye chaguzi ya serikali za mitaa, lakini sambamba na hilo pia kuna uandikishwaji wa daftari la kudumu la wapiga kura unaendelea, ulizinduliwa pale Moshi. Sasa mambo yote haya ukiyatazama kwa pamoja, pana mkanganyiko mkubwa na mambo mengine yanakuwa ni kinyume hata na hizo sheria zenyewe zinazohusiana na jambo hilo. Kwa mfano, katika swala la uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, kwenye tovuti ya tume wameweka msisitizo kwamba anayepaswa kwenda kuandikishwa kupiga kura lazima ataje na namba yake ya simu. Sasa hili jambo sio jambo la kisheria. Sifa za mpiga kura sio lazima awe na simu, amiliki simu. Sasa unapokuja kuleta kitu kinachokuwa kigezo katika kuandikisha lakini sio kigezo katika kupiga kura, maana yake unapora uhuru na haki ya Watanzania ya kumchagua kiongozi wanayemhitaji. Hili sio takwa la kisheria, sio takwa la kanuni. Kwa hivyo Tume ya Uchaguzi isifanye mambo kwa kadri ya utashi unavyowaelekeza, ifanye mambo ya kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura kwa mujibu wa kanuni na sheria ya uchaguzi. Tunasisitiza swala la mpiga kura kutaja namba yake ya simu ni swala linalokwenda kinyume na kanuni, kinyume na sheria ya uchaguzi. Na ni wangapi wanamiliki simu hapa Tanzania? Wapiga kura walio wengi ni wakulima wako vijijini. Kuna maeneo mengine hata huo mtandao wenyewe haupo. Tatoa mfano wilaya ya Kilwa, ukienda kata inaitwa Likawage, hakuna mtandao wowote unaopatikana huko. Kwa sababu hiyo tu wananchi wa kata ya Likawage hawatakuwa na uwezo wa kumiliki simu kwa sababu hapana mtandao wowote unaopatikana katika eneo hilo. Sasa tume ukiweka kigezo kwamba unapotaka kuandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura lazima umiliki simu, lazima utaje namba yako ya simu, maana yake wananchi wa Likawage, wa kata ya Likawage hawatakuwa na sifa na uwezo wa kuandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hivyo tume inapokuwa inaweka vikorombwezo katika uandishi, na hili jambo linasikitisha kwa sababu kwa waziri mkuu pale wakati anazindua ili daftari ilionekana kabisa na watu wanakwenda pale wanataja namba zao za simu. Waziri mkuu anajua hali yetu ya kimtandao ya mawasiliano ipoje ndani ya nchi. Kwa hivyo halikuwa jambo ambalo linapaswa liwekwe katika tovuti ya tume kwa kusisitiza, na daftari linaendelea. Lakini tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Uandishi wa wakazi ambao watahusika kupiga kura utaanza tarehe 8 mwezi wa 10. Katika mambo walioorodhesha kama sifa, mojawapo ni mtu anayekwenda kujiandikisha kuwa na kitambulisho. Kama hana kitambulisho cha NIDA awe na kitambulisho cha mpiga kura. Kama hana kitambulisho cha mpiga kura awe na leseni. Sasa hivi vitambulisho vyote hivi kwenye uchaguzi wa mitaa, uchaguzi wa wananchi wenyewe wanaochaguana wenyewe, ingawa kwenye ule mwongozo pametoka kama option fulani kwamba iwapo atakuwa hana kitambulisho chochote basi atambuliwe na wakazi wa eneo husika. Sisi kama Chama cha Wananchi tunadhani hapa ndio pa kusimamia kwamba mpiga kura wa mtaa anatambuliwa na wapiga kura wa mtaa husika, wakazi wa mtaa husika. Swala la vitambulisho, mtu anaweza akaja na kitambulisho kilichoandikwa Songea wakati wa uchaguzi mkuu ama wakati wa uandikishaji wa masuala ya NIDA alikuwa anaishi Songea, sasa amehamia Manzese, sasa amehamia Vingunguti. Akienda kuonyesha kitambulisho hiki, Na kwa sababu tu ya misigano ya kisiasa, kwa sababu tu ya mitazamo ya kiitikadi, mtu huyu anaweza kawa anajulikana itikadi yake ni ipi. Mawakala wa vyama vingine wakamwekea ngumu asiandikishwe, kwa sababu kitambulisho anachokionyesha pale ni kitambulisho kilichoandikishwa nje ya eneo ambalo yeye anajiandikisha kuwa mpiga kura katika chaguzi za serikali za mitaa. Hili jambo nalo la kutumia vitambulisho kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ni kikwazo kitakacholeta migongano baina ya wananchi, na huu ni uchaguzi wa wananchi wenyewe kwenye mtaa. Kwa hivyo anayepaswa kujua huyu ni mkazi sio mkazi ni wakazi wenyewe, na ndio maana pana mawakala wa kila chama watathibitisha kwamba huyu anakaa ndani ya mtaa wetu ama haishi ndani ya mtaa wetu. Kuweka vitambulisho, na wenzetu CCM wamekuwa mabingwa wa kudurufu vitambulisho. Wanakaa kwenye ofisi zao za Chama cha Mapinduzi, watatengeneza, wataishu vitu ambavyo kuweza kuviprove at once anapokuja kuonyesha ni ngumu. Unakuja kugundua baadaye kwamba kitambulisho kilichokuja feki, watu walikuwa wakigawiwa vitambulisho ofisi ya CCM mtaa fulani, ama walikuwa wanapewa vitambulisho kwa mjumbe wa nyumba kumi kumi. Matokeo yake mtaa unapata kiongozi sio kwa utashi wa wakazi wa mtaa husika, bali kwa wageni walioletwa na wakapewa vitambulisho vya kujiandikisha kama wakazi wa mtaa husika. Tunakwenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Ni chaguzi muhimu sana. Uchaguzi wa serikali ya mitaa unakwenda kuunda kamati ya maendeleo ya kata. Kamati ya maendeleo ya kata ndiyo inayoratibu miradi midogo midogo, maendeleo, shughuli za kijamii ndani ya kata husika, mwenyekiti wake akiwa diwani wa kata husika. Kwa hivyo ni vyema kuweka utaratibu utakaowafanya wakazi wa mtaa husika waweze kufanya maamuzi kwa mustakabali wa mitaa yao, na sio kutoa fursa ya kutengenezwa vitambulisho feki. Na kuna kipengele kingine kinasema mgombea lazima awe na kipato halali. Kipato halali, wanahabari, unakithibitishaje? Wananchi tuliokuwa wengi katika chaguzi hii ya serikali za mitaa ni chaguzi za wakulima, ni chaguzi zinazokwenda mpaka vijijini. Kijijini kumkuta mtu ana kipato halali kwa tafsiri ya sheria ya kipato halali, sheria za kodi, kipato halali ni kile kinacholipiwa kodi. Sasa mtu anaweza akaandika yeye muuza genge, kwa kuwa yuko kijijini huko, muuza mapapai, muuza miogo, halipi kodi. Akiandika hivyo kwamba mfanyabiashara wa ndogo ndogo, pingamizi litakalokuja athibitishe uhalali wa kipato chake. Uhalali wa kipato utathibitisha kwa kulipiwa kodi. Hana stakabadhi inayomuonyesha amelipia kodi. Hakuna mfumo wa kodi mzuri huko kijijini. Na wanaokwenda kuwa wasimamizi wa chaguzi hizi ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Litawekwa pingamizi, wagombea wa vyama vya upinzani wataondolewa kwa kushindwa kuthibitisha uhalali wa kipato walichokiandika, walichojaza kwenye fomu zao, na kufanya mitaa iende kwa CCM bila ya kuwa na pingamizi la kiuchaguzi, bali pingamizi la kiufundi. Kwa hiyo hiki kipengele hiki ni kipengele kinacholeta tabu pia katika chaguzi za serikali za mitaa. Wagombea wetu kuthibitisha kipato halali ni ngumu sana. Na ukishaweka useme mgombea lazima awe na kipato halali, manake kama akishindwa kuandika kipato halali anakosa sifa za kuwa mgombea. Kwa hivyo mazingira yanayotengenezwa na TAMISEMI, mazingira yanayotengenezwa na Tume ya Uchaguzi ni mazingira ya kiubaguzi ndani ya nchi yetu. Sisi sote ni Watanzania. Hatupaswi kutengeneza mazingira yatakayowafanya wengine waende wapate haki ya kupiga na kupigiwa kura na wengine kazi yao wawe wapiga kura, kwa sababu kipengele hiki hakipo kwa mpiga kura. Yaani mpiga kura hutakiwi kuwa na kipato halali ndio upige kura, isipokuwa unayetaka kupigiwa kura ndio unatakiwa uwe na kipato halali. Maana yake nini? Wakikuengua katika kupigiwa kura utakwenda kuwa mpiga kura. Kwa hiyo kuna watu wanatengenezwa kuwa wapiga kura na kuna watu wanatengeneza kuwa wapigiwa kura. Katika ukuaji na ustawi wa demokrasia, hiki ni kikwazo. Hizi ni chaguzi za watu wa chini, waachiwe watu wa chini wafanye chaguzi zao, wachague kiongozi atakayeweza kuwafikisha pale ambapo wanahisi wanahitaji kufika kwa mustakabali wa mitaa na kata zao.
Tumemsikia juzi Kangi, waziri wa mambo ya ndani, anasema hajapata taarifa na malalamiko kutoka chama chochote cha upinzani kwamba wanazuiwa kufanya mikutano. Sisi kama chama cha wananchi tuliwaita hapa, tulitaka kufanya mkutano mkubwa Vingunguti, tukapeleka na barua na nakala tukapeleka kwa msajili wa vyama, naye pia alisema hajawahi kupata malalamiko hayo. Lakini kilichotokea, jeshi la polisi likaendelea kusisitiza kwamba hakuna ruksa ya kufanya mikutano hiyo. Msajili wa vyama akaingia kushoto, akasema yeye sio mwenye mamlaka ya kutoa vibali vya mikutano ya vyama vya siasa. Wakati haya yakiendelea kwetu sisi wapinzani, CCM wanaendelea na Dar es Salaam ya kijani, Mtwara ya kijani, Ruvuma ya kijani. Sirro yupo ametoa tamko zuri sana juzi hapa kama IGP, kama kiongozi wa jeshi la polisi. Lakini tatizo lililopo, tunaozuiwa ni sisi tu wapinzani. CCM wanaendelea kufanya shughuli za mikutano ya hadhara. Tunamuona katibu mkuu, tunamuona nani Polepole, wanafanya mikutano. Hawa si viongozi waliochaguliwa kwenye chaguzi mkuu uliopita wa 2015, lakini wanakwenda wanafanya. Mizengo Pinda alikuwa Mtwara pale kwenye Mtwara ya kijani,